Na kaunti ya Murang'a inafahamika pakubwa kwa kilimo na hata uzalishaji, lakini hata hivyo haitoshelezi mahitaji ya chakula kwa wakazi, kwani wananunua kutoka kaunti jirani ya Kirinyaga na Nyeri. Wakulima wanasema kuna ukosefu wa maji ya kulima hasa wakati wa kiangazi kufuatia mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima wa kaunti ya Murang'a sasa wanataka serikali ya kaunti kushirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha kwamba wamepata maji ya kilimo, wakisema kuna mabwawa ya kikoloni yaliyoachwa na kuomba serikali kuyakarabati kwanza kabla ya kujenga mengine. Walibainisha kuwa hii itasaidia wakulima na wananchi kufanya kilimo muda wowote na kupigana na njaa, wakikuza tu serikali kuwatafutia soko la mazao yao.
Have dams like in Murang'a County, we have 7 dams from colonial times, and until to date, no one within all those leadership that have been there, no one have been willing to provide solution through last mileage.
To have ample land, they can get the water pans for them to be doing the farming throughout the year. And I think that would help. That would help the farmers and save them the agony of having crop failure.
We are going to invest in water connections, both for irrigation and drinking water. So we are pooling what is called the national government resources as well as the county government resources to ensure that these water connections are being done across Murang'a County.
Na wakazi.